Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu, ungana nasi sambamba katika kila siku ambayo unatakiwa kujulisha matukio haya ama habari hizi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kuwashirikisha ndugu jamaa na rafiki popote pale wanapokuwepo. Habari njema sana siku hii ya leo ni kuhusiana na msanii wa kizazi kipya Harmonize Konde Boy Jeshi himself. Tayari ameshatinga Marekani ambako atakuwa na onyesho maalum na atafanya performance ambayo kiuhalisia nadhani ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi sana. Alishatangaza mapema kupitia peji zake tofauti tofauti kwamba atatua Marekani kwa ajili ya kuperform ama kutoa kutumbuiza katika utoaji wa tuzo za AEAUSA, ambayo hizi ni tuzo za East African na Awards of East African in USA ambazo zinatolewa huko Marekani. Leo ameshare picha tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha tayari ameshatinga katika viungo hivyo, na amesema go east, go west, hakuna mziki kama Bongo Flava, visit Bongo November 24 inatoka. Alafu akasema AEAUSA tonight, see you on stage New Jersey. So hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba ataperform katika utoaji wa zile tuzo za African Entertainment Awards ambazo ni za USA. African Entertainment Awards zinatolewa kule Marekani, na yeye ni moja kati ya performers ambao watatumbuiza hapo. Ukiangalia kwenye post ambayo waliuweka African Entertainment Awards, waliweka kabisa kwamba New York, New Jersey and Connecticut it the Harmonize African Entertainment Awards in USA is going down. If somebody try to take it up, we bringing it back down. I'll be live the 9th annual African Entertainment Awards USA at Newark Symphony Hall November 11. Na nasema doors open at 5 and a half PM, red carpet 6 PM, live performance and some African greatest artists watakuwepo. Akaweka pale wakamtagi Harmonize. Hii ni taarifa ambayo kutoka ukurasa rasmi kabisa wa African Entertainment Awards ukimtambulisha Harmonize kama moja kati ya watu ambao watatumbuiza siku hiyo ama watatumbuiza katika jukwaa hilo mahususi kabisa katika utoaji wa tuzo hiyo. Hizi ni tuzo ambazo kiuhalisia tunafahamu namna ambavyo zimekuwa zikiheshimika, lakini pia zina nafasi kubwa sana kwa watu tofauti tofauti, hasa wasanii wetu kutoka ndani, na ni ishara njema sana ya mziki wetu. Mara baada ya Harmonize kuweka posti hiyo, kumekuwa na comments tofauti tofauti, wengine wakamtania kwa sababu hiyo ni posti ambayo inaambatanisha picha kadhaa na video mojawapo ambayo alikuwa katika mitaa inaonyesha ni Tanzania na amegawa msaada kwa baadhi ya watu waliokuwa wamejitokeza kumtizama. Maoni ni mengi sana, ngoja nijaribu kupita hapa na baadhi ya maoni ambayo yamedondoka katika ukurasa wa Harmonize kama ifuatavyo. Yes, huyu hapa ameweka comment yake na kama ujumbe kama nilivyokujulisha, akasema alichoandika akasema mbona Harmonize hukaa mshamba kidesign fulani hivi. Huyu anaitwa Manu Kenya. Amekutana na reply za baadhi ya watu hapa. Huyu mwingine akasema wewe mjanja uko wapi saa hii? Akaweka alama kucheka. Mwingine akamwambia mshamba dash dash dash, kuna tusi limepita hapo. Mwingine akasema na mbona wewe ni mwenda wazimu. Mwingine akasema wewe mjanja uko wapi ndugu yangu. Mwingine akasema hakika na kuona upo kijanja janja sana, hongera. Na mwingine akaweka comment akasema mzee, ulisema utakaa trending hadi mwakani, hata wiki hauna, jinako kakutoa kanfuma na katoto katanga kanfuma kametoka na kanga geto, haujui. Hizi sasa ni moja ya comments ambazo watu huwa wafanyi research, kwa sababu mpaka saizi bado Jinako hajamtoa on trending Harmonize. Ngoma ya Jinako akiwa na Diamond Platnumz.
Inaitwa Commando, iko namba 2 mpaka saizi on trending. Bado namba 1 ni Harmonize, anakaa pale juu. So nadhani aliandika kwa mhemko, lakini pia hakufanya utafiti wa kutosha kabisa. Huyu mwingine akasema, mzee tupe mangoma, mji umepoa, watu wananunua tuzo na hawana hits 2023. Mwingine akasema njoo ujionee namna ambavyo Konde Boy jeshi mwenyewe alivyotinga maeneo ambayo wao huwa hawaingii. Mwingine akasema Konde Boy in fire. Mwingine akasema Konde for everybody. Mwingine akasema Konde Boy for everybody. Huyo hapa ningependa kusoma kitu ambacho amekiandika. Anasema bro, vipi kwa moto ule wa Single Again? Tumeshindwa kupenya kwenye tuzo za Grammy ama kuna nini kimefanyika? Akamtagi Harmonize. Huyu mwingine ujumbe ambao nataka kusoma ni huu hapa ambao anasema kiuhalisia, moja kati ya kitu ambacho sina hofu na wewe ni kwenda kutuwakilisha katika nadhani nataka maanisha katika kutumbuiza, jukwani ukiwa live. Nenda kaimbe live. Marekani na nchi nyingi zilizoendelea hawapendi playback, lakini naamini katika hilo unaliweza na hutotuangusha. Go go Konde. Akaweka alama za fire. Mwingine anasema na leo tunarudi nyumbani tukiwa na heshima kubwa. Mwingine akasema hakikisha unabeba na tuzo, sio kuwatumbuizia tu, tunakuaminia tembo. Mwingine anasema umetisha kinoma noma, kweli wewe ni mtu wa watu. Mwingine akasema Harmonize, oya Konde, kuna mwana kilema ameshow love hafu hajazingatiwa wala nini, fanya jambo basi. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wameendelea kucomment katika hizi page. Yeye kwa upande wake ameendelea kushare baadhi ya vitu kupitia Insta story yake, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho amekuwa kikifanya ni kutangaza ama ni kutengeneza sapoti kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inahitajika yeye afike mbali sana sana sana. Na kingine ambacho watu wengi wameshangazwa ni namna ambavyo amemposti Anjella huku akimwambia endelee kufanya poa. Watu wana mpango wa kumgombanisha na kumletea ugomvi kati yake yeye. Hicho nitakuja nacho baadaye, nitakuja kukuelezea kiundani zaidi ni kwa nini Harmonize ameamua kufanya kitu kama hicho. Ni kitu cha kipekee sana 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 ambacho nadhani hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji huku kitarajia. So ni habari njema kwa wapenzi na wafuasi wa Harmonize. Tayari ameshaingia New Jersey Marekani na ameingia na ulinzi mmoja matata kabisa, huku akijiandaa kwa ajili ya kufanya performance tarehe 11 ambayo ni leo ya utoaji wa African Entertainment Awards in USA, yani AEA USA, moja kati ya tuzo ambazo nadhani ni wasanii wengi ambao wamekuwa nominated, akiwemo Harmonize mwenyewe, lakini tuna Rayvanny, Chibude nadhani pia amekuwa nominated if I'm not mistaken, lakini pia kuna Chopa kama ni kwenye upande wa managers na yeye amekuwa nominated katika tuzo hizo. So tuwaombee kila lenye heri, lakini pia tuwatakie mambo mema zaidi ili kwa namna moja ama nyingine hizi tuzo zirejee nyumbani. Diamond Platnumz ametuwakilisha vema hivi karibuni, ametoa tuzo kadhaa ambazo zimekuwa ni heshima kabisa kwa nchi. Ametoa tuzo ya Trace Music kama ni Best East African Act, kwamba ni msanii bora kutoka upande wa Afrika Mashariki, lakini pia amechukua msanii bora kutoka Afrika kwenye zile tuzo kubwa kabisa za MTV EMA, moja kati ya tuzo kubwa. Baba Levo alisema tunatarajia namna ya kusherehekea, lakini bado hatujapewa utaratibu. So kwa sasa tuendelee kuwaombea walio kuwepo katika vinang'aniro hivyo vya tuzo ambazo zipo kimataifa ili tuzo zirudi nyumbani. Sasa kwa wale ambao mnatamani timu zenu ndo zing'ae, sasa tunawaachia ninyi. Sisi jukumu letu ni kuiombea kama taifa ili tuweze kufika mbali zaidi na kuendelea kuitangaza Bongo Flava yetu. Na kikubwa alichokizungumza kwenye hii caption, amesema go east go west, hakuna muziki kama Bongo Flava, kwamba wewe uende mashariki ama uende magharibi, bado hakutokuwa na muziki mzuri ambao utaifikia Bongo Flava. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe, anaamini Bongo Flava ni maeneo ama ni muziki ambao unatakiwa kuungwa mkono, lakini pia kusapotiwa kupita kawaida. Maoni yako ni muhimu pia kama mdau, lakini pia mtu unayependa muziki. Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.